Serikali imeshauriwa kuongeza uwekezaji katika viwanda vya kuchakata zao la pamba ili kuimarisha zaidi uchumi wa nchi na wakulima wa zao hilo.
Dunia nzima tunazungumzia kuongeza thamani ya mali yoyote, ili ukapiga hatua na usitegemee soko la kimataifa, inabidi uchakate mali yako mpaka mwisho. Ukienda India, pamba ikivunwa, na wanasema pamba ni mali, hapo utapata nyuzi, utapata mbegu, unataka unapata mafuta, unapata masudu, unapata husk, unapata sabuni na mambo mengi tu.
Ushauri huo umetolewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Wanunuzi wa Zao la Pamba nchini TCA Boaz Ogola alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake juu ya uzalishaji wa zao hilo.
Na dunia nzima kutokana na joto, global warming, watu wengi wanaenda kwenye mambo ya pamba, nguo za pamba. Hizi watu wanakataa hizi synthetic sasa hivi, polyester na nini, watu wanaondoka. Na hata ukipata polyester mara nyingi wanafanya blending. Staki ya pamba ambao ukivuna eka moja tu utapata tani 3 ya ile miti. Kule India tulipoenda wanatengeneza meza ya Formica. Unatafuta 3 ply, katikati unaweka ile miti kishasagwa inakaa kama unga unga, ukiweka ni furniture nzuri kweli. Lakini pia ni chakula cha mifugo. Kwa hivyo pamba ni mali, kila kitu kinapaswa kitumike. Ni tu kitu ambacho kimediscourage watu wengi hapa kwetu, na watu hawajui. Ukiuliza wanasema tunajipanga. Haipo, ni kwamba sustainability ya uzalishaji ikoje? Huwezi ukamwambia mtu aje akawekeze kwenye uzalishaji wa mwaka jana ilikuwa 283, mwaka huu ni 120, 130, na mwaka kesho ni 110, na mwaka unaokuja ukapata 300. Ukiangalia hizo variations, watu wanasita kuwekeza. Nina uhakika kwa hii mfumo tunayoenda na target ambao tumewapa nchi wilaya na mikoa, ambao tunasema kama ikafika wakati ambao tutazalisha kilo bilioni 1, then tuna sustain bilioni 1, wengi watapata appetite ya kuwekeza. Kwa hivyo kikubwa ambacho kinahitajika sisi ni kwamba tu sustain productivity, tuongeze tija, tu sustain hiyo production, hata kama ina fluctuate, sio kiasi ambacho tunacho kama mwaka huu from 283 mpaka 120, 130 ambao tunatarajia kupata mpaka 150, ni kama nusu.
Tukiangalia zao la kilimo cha pamba hai kwa nchi yetu ya Tanzania ndio inayoongoza kwenye ukanda huu kwa maana ya Afrika. Kwa nini huku tunafanya vizuri lakini kwenye pamba ya kawaida bado hatujafikia kwenye uzalishaji unaopaswa angalau kwa ekari moja mtu apate hata yani tani ambazo zinatakiwa kwa maana ya kuongeza tija katika uzalishaji? Ukiangalia katika mataifa mengine kama Sudani na ukitazama mfano kama India, India ni wanaongoza kwa kilimo hiki cha pamba. Ni sisi tunakwama wapi kwenye kilimo hiki cha pamba ya kawaida, acha mbali organic cotton?
Ndugu mwandishi wa habari, hata kilimo pamba inayotokana na kilimo hai bado tija ni ndogo tu. Na ndogo kwa nini? Moja, Tanzania bado tunategemea mvua 1%. Ukienda Sudan wanafanya kilimo cha umwagiliaji. Ukienda India, sehemu nyingi tumeshuhudia hawategemei mvua 100%. Wako na kitu kinaitwa drip irrigation na pia kuna flood irrigation. Wana maji mengi tu, wanamwagilia inaingia mashambani. So ukiachana na pembejeo na ukiachana na wadudu waharibifu na ukiachana na mambo ya extension services ambao ni huduma za ugani, hizi combination zote tukiziweka pamoja, nina uhakika tutafika kule tunakwenda. Hasa wakati huu ambao unaona serikali imekuja na mfumo wa BBT, nina uhakika tija itaongezeka na kilo 1000 itakuwa ya kugusa tu.
Tulishuhudia siku za nyuma upande wa Zanzui tulikuwa na kilo 1500 kwa demo shamba darasa, na ilienda mpaka kilo 2000. Kwa hivyo inawezekana. Kinachohitajika ni hizo resources tuweke pamoja, kama huduma za ugani iwepo, mbegu bora iwepo, dawa inayo viuatilifu ambayo yenye ubora iwepo, lakini kikubwa ni hiyo elimu kwa wale ambao ni wakulima ambao ndio wanapokea, wana manage, ndio farm managers wale wana manage mashamba. Wakipewa elimu nzuri, basi na uhakika pamoja na hali ya hewa tunaweza kufika mahali ambapo hata tukizalisha tu kilo 500 kwa ekari moja, nina uhakika tutakuwa kwa hali nzuri wa Tanzania kwenye uzalishaji. Lakini pamba zote, pamba ya kilimo hai pamoja na kawaida, tumeathirika sana kwenye uzalishaji, productivity kwa eka bado ndogo ndogo sana.
Ogola ambaye pia ni meneja mkuu wa kiwanda cha kuchakata pamba cha Alliance Ginneries mkoani Simiyu amewataka viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika AMCOS kuacha tabia ya udanganyifu katika ununuzi wa zao hilo la kibiashara.
Ni kweli tulianza na mfumo wa AMCOS, lakini katikati kuna kelele nyingi. Kelele ilikuwa inatokana kwa wadau wenyewe, na ndio Mheshimiwa Waziri akaamua kama alivyoamua na kuleta mfumo zote mbili. Mwanzo baadhi ya AMCOS walichukua advantage, baadhi, sio wote, kuna wengine ni wazuri mno, wazuri kabisa, na hata tuliporuhusiwa kuingia kwenye mfumo wa kununua pamba kwa vituo binafsi, wengine hawakufungua. Kama sisi ilifika wakati tukaendelea na AMCOS mpaka leo tunaendelea nao, lakini kuna baadhi sijui walijisahau. Kwa hivyo ni kwamba upande wa wakulima kulikuwa na bei wanaopata, bei ikiongezeka, mkulima kauza pamba yake leo, kesho bei imebadilika, ile nyongeza wa bei mkulima hapati. So mnunuzi ya pamba pia alipeleka pesa yake pale akanunua pamba kwa bei ya 1200. Siku ya pili bei ikapanda, pamba yote hata yeye alionunua 1200 anauziwa kwa 1300. Ikawa Mheshimiwa Waziri kila siku anapokea malalamiko kutoka kwa wanunuzi wa pamba, lakini wakulima pia wanasema hata kwa kunufaika na hiyo ongezeko wa bei hatujapata. Basi Mheshimiwa Waziri akasema basi tuweke mfumo zote mbili.
Mkoa wa Simiyu ndio unaolima kwa wingi zao la pamba, ambapo zaidi ya asilimia 60 ya pamba yote inayozalishwa nchini inatoka Simiyu. Ripoti ya mwaka 2023 inasema Tanzania ndiyo inayoongoza barani Afrika kwa kilimo cha pamba hai inayotumiwa kutengeneza vifaa tiba vya hospitalini zikiwemo shuka, bandeji na nyuzi za kushonea majeraha, ambapo mkoa wa Simiyu ndio unaoongoza Tanzania kwa kilimo cha pamba hiyo isiyotumia dawa za viwandani katika uzalishaji wake. Wakati Tanzania ikijiimarisha zaidi katika ukuaji wa uchumi, sekta ya kilimo ni nguzo mojawapo ambayo inapaswa kutiliwa mkazo na wizara husika inayoshughulikia masuala ya kilimo ili kuongeza tija ya kilimo kwa mkulima mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Nikiripoti kutoka hapa kiwanda cha Alliance Ginnery hapa Kasoni, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.